Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni masomo yetu ya tahfidh alquran. Tunahifadhisha Quran katika msikiti ambao unapatikana katika uwanja wa Laidi BUTERERE ya 2. Ni halaqatu ya Abu Dhari al-Ghafari ya kuhifadhisha Quran. Haya ni madrasa ambayo yalianza mwaka wa 2019. Tulianza na mwanzilishi wa haya masomo ni mimi mwenyewe. Nilisoma nzuri, watoto wetu leo wanasoma Qurani ambayo ina tajwidi. Mnakaribishwa wazazi wote ambao mnatarajia labda kuwaleta watoto wenu katika madrasa hii ambayo inapatikana msikiti wa uwanja wa Laidi, madrasa ambayo inaitwa ni halaqatu ya Abu Dhar al-Ghafari ya kuhifadhisha Qur'an al-Karim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeingia katika madrasa yetu hii kama jinsi mnavyoshuhudia watoto wetu wanaisoma Qur'an. Ndio ile madrasa ambayo tulikwambieni ni madrasa ya tahfidhul Qur'an, madrasa ambayo inahifadhisha Qur'an. Watoto wetu hawa mashaallah, kuna wale ambao wako juzu la 7, juzu la 8, juzu la 9 mpaka la 10, na kuna wale ambao bado wanaanza katika kuhiji. Ukipiga macho kule watoto wetu wale bado wanasoma alif, b, t, f, j, h, kh. Alhamdulillah, hichi ni chumba cha watoto wadogo hichi. Hichi ni chumba cha watoto ambao na mwalimu wao yuko hapa hapa mashaallah, anawasomesha alifu, akiwaonesha watoto namna ya kuhiji. Nadhani na ubao mnauona vile, na watoto ndio hawa chekechea zetu hizi hapa. Hizi ni chekechea ambazo bado zinasomeshwa alifu, na kama jinsi kawaida tuko tunawaambia ndo wale mabinti zetu. Hawa ni mabinti hawa. Miongoni mwao kuna wale ambao juzu la 10 mpaka la 12 mpaka la 15. Na huku ndani ambapo tunakwenda ni chumba cha vijana, wale vijana wetu ambao tu tunasema mashaallah, na wenyewe wako wanaisoma Qur'an kawaida mashaallah. Hawa ni wale wa vijana ambao na wenyewe wanachukua Qur'an al-Karim wakihifadhi. Miongoni mwao kuna watu ambao wana juzu 7, juzu 8, juzu 9, na wengine bado wanaanza mpaka juzu la 2 mpaka juzu la kwanza. Na hawa mashaallah tutawaona na tutapata faida kutoka kwao miongoni mwao mashaallah. Ni hayo tu kwa ufupi kidogo. Nadhani watazamaji wetu, hii ni TV yako Tawakkul TV. Unaweza ukafuatilia vipindi vyetu kupitia TV yetu nzuri sana, ni TV ya dini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani?
Fatma Uthman.
Fatma Uthman. Naam, wewe ni mwanafunzi wa mwalimu gani?
Mwalimu Masudi Ali.
Mwalimu Masudi Ali au Mwalimu Masudi Wawa. Alhamdulillah. Wewe ni mwanafunzi ambaye umeshiriki hapa katika madrasa hii ya tahfizi al-Qur'an. Je, una juzu ngapi tangu ulianza kusoma Qur'ani hapa kwa Mwalimu Masudi?
Na juzu 8.
Una juzu 8. Kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu alikujalia umeweza kuhifadhi, unaweza kutusomea Qur'an katika hizo juzu 8 tukasikia?
Ndiyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'aha al-mursalun. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Mashallah, naona kama vile unakwenda vizuri. Hii ni sura gani hii?
Suratu Yasin.
Sura Yasin. Alhamdulillah. Je, kuna nyingine sura ambayo unaweza ukatusomea?
Ndiyo.
Haya, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Was-saffati saffa fazzajirati zajra fattaliyati dhikra. Inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq.
Mashaallah, alhamdulillah. Huyu ni Fatma Uthman, ni mwanafunzi wetu ambaye yuko na juzu 8 mpaka sasa. Mwenyezi Mungu tunamuomba muhifadhi na mjalie mwisho uliokuwa mzuri. Dada yetu, na wewe jina lako nani?
Amina Abdallah.
Dada yetu Amina Abdallah, na wewe una juzu ngapi?
8.
Na mwalimu wako ni nani?
Mwalimu Masudi Ali.
Mwalimu Masudi Ali Wawa. Mashaallah, alhamdulillah. Utatusomea yale ambayo Mwenyezi Mungu alikujalia.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Mashaallah, alhamdulillah. Vipi, kuna sura nyingine ambayo tutatusomea?
Ndio.
Aha, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Mashaallah, huyu dada yetu Amin Abdallah ametusomea Qur'an. Dada yetu, na wewe jina lako nani? Naam.
Sifa bint Feruz.
Naam, Sifa bint Feruz, mashaallah. Wewe ni mwanafunzi wetu kabisa.
Ndiyo kabisa.
Alhamdulillah. Una juzu ngapi mkichwa?
8.
Una juzu 8 na wewe. Yaani wote watatu mna juzu 8 8. Barakallahu fika. Alhamdulillah. Dada Sifa, kuna yale ambayo Allah amekujalia umehifadhi.
Ndiyo.
Tusomee Qur'an tusikie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Mashaallah, kuna sura nyingine ambayo utatusomea? Naam, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
Barakallahu fika. Hawa ni wanafunzi wetu ambao tunawapa Qur'ani, tunawahifadhisha sote mashaallah, nikishirikiana na Mwalimu Juma na nikishirikiana na mwalimu wangu mwingine tukiwa hapa. Hawa ni wanafunzi ambao kidogo wamepiga hatua, wana majuzu 8. Tunakuomba mtazamaji wa TV Tawakkul TV, tunakuomba support yako katika wanafunzi kama vile hawa. Hawa ni wanafunzi ambao lazima tuwe nao karibu sana na kuwashika na kuwabembeleza. Tizama kwanza, ni wasichana, ni wakina dada ambao wanajituma usiku na mchana, hawalali, na tunawaweza kuwapa adhabu ikiwa kama wameshinda masomo, tunawachukulia kabisa ni adhabu ya ukweli. Ila mashaallah, hawa ni wanafunzi mujtahidat, wanajitahidi katika kuisoma Qur'anul Karim. Na msalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa Mariamu Isa.
Jina lako nani? Mariam Isa. Unasoma madrasa gani wewe?
Nasoma Madrasatul Adai.
Madrasa Adai ambayo inapatikana BUTERERE katika uwanja wa mpira hapa kwetu mashaallah. Dada yetu Mariamu Isa, una yale ambayo Mwenyezi Mungu amekufungulia. Je, ulishahifadhi juzu ngapi?
Nishahifadhi juzu 3.
Juzu 3 eh? Kuna unaweza ukatusomea yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia?
Ndiyo.
Haya, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddus al-azizil hakim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Mashaallah, huyu ni Mariamu Isa akitusomea Suratul Juma. Mashaallah, tabaraka rahman. Dada yetu, na wewe jina lako nani?
Jara Shabani.
Na wewe jina lako nani?
Aisha Yusuf.
Na wewe jina lako nani?
Asmina Lizadi.
Mashaallah. Ya, una juzu ngapi dada?
Juzu 3.
Na wewe una juzu ngapi?
3.
Na wewe una juzu ngapi?
3.
Yani wote mna majuzu matatu matatu. Mashaallah. Je, mnaweza mkatusomea Qur'ani wote kwa pamoja? Mnaweza mtusomea Qur'ani wote kwa pamoja? Haya, karibuni wote. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Walmursalati urfa fal'asifati asfa wannashirati nashra falfariqati farqa falmulqiyati dhikra udhran au nudhra innama tu'aduna lawaqi فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين.
Mashaallah, ili kundi hapa wengi wao wako katika juzu tatu tatu, mashaallah, na ndio maana wamechagua watasoma Suratul Mursalati. Mwenyezi Mungu tunamuomba akubarikini watoto wetu wa madrasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhini.
Yasmin Hussein.
Huyu ni dada yetu Yasmin Hussein. Dada yetu Yasmin Hussein, una juzu ngapi mkichwa?
3.
Una juzu tatu. Unasoma madrasa gani wewe?
ADAI.
Madrasa tu ADAI Islamia, mashaallah. Unaweza ukatusomea yoyote ambayo Mwenyezi Mungu atakujalia?
Ndiyo.
Na karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innal munafiqina lakadibun. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Dhalika biannahum amanu thumma kafaru fatubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Wa idha ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun.
Mashaallah, huyu dada yetu Yasmin Hussein akitusomea Suratul Munafiquna, mashaallah. Na hawa mashallah na wengine wakiwa, una juzu ngapi dada?
3.
Jina lako nani?
Hadija Faraji.
Na una juzu ngapi?
3.
Na wewe jina lako nani?
Aisha Musa.
Una juzu ngapi?
3.
Na wewe jina lako nani?
Nuriat Hassan.
Nuriat Hassan. Una juzu ngapi?
3.
Inaonekana wote wana juzu tatu. Je, mnaweza mkatusomea sura yoyote ndani ya juzu tatu? Haya, karibuni, bismillah. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'iddah wattaqullaha in tukhrijuhunna min buyutihinna wala ya'sinaka
wala yakhrujna illa
ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه وتعدن لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Mashaallah, alhamdulillah, tabaraka rahman. Na hawa ni watoto wetu wakiwa na juzu tatu tatu, wametusomea Suratu Talaq, mashaallah. Hivi tunaingia katika kundi lingine sasa, tuwasikie watoto wetu wadogo wadogo na kwenda kumalizia kipindi chetu, mashaallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kaka yangu unaitwa nani?
Naitwa Juma.
Imam Juma, alhamdulillah. Wewe ni mwanafunzi wa mwalimu gani?
Mwalimu Kabir.
Mwalimu Kabir, mashaallah. Mwalimu Kabiri kisha kufikisha labda katika juzu ngapi mpaka sasa?
Juzu 6.
Juzu 6 kweli kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Labda kuna yale ambayo unaweza ukatusomea nayo tukasikia.
Ninayo.
Naam, karibu inshallah. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Mashaallah, alhamdulillah. Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa Isa Hassan.
Unaitwa nani shekhe? Mwalimu wako ni nani kaka?
Abdul Kabir.
Mwalimu Kabir. Unasoma madrasa gani wewe?
Madrasatil ADAI.
Madrasa ADAI, mashaallah. Una ndani ya kichwa chako wewe mpaka sasa?
Juzu 4.
Juzu 4. Naona ambayo shekhe mwalimu alikufundisha.
Naam.
Na tusomee kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Mashaallah.